Sikiza. Nasema ngoja tuone. Wesa. Songa nyuma Wesa. Wanaomba tu kwa jina la Baba, ngoja. Refa anasema nini? Mashabiki walitetemeka uwanja la Roho Mtakatifu.
Hapa
Isonga nyuma. Amina.
anakuita kupiga jezi namba 8 Mwite Derrick. Kule ni Depu kama sijakosea. Depu leo kama sijakosea, jezi 8 mgongoni. Paka wacha tuone nani atakuwa anafanya kweli. Siku zote unaambia nani huwa ni nani nani. Haya, songa nyuma tafadhali, mwite Derrick huyu. Songa nyuma tena, anakuita
1-0
1-0 mpenzi msikilizaji. Itakuwa pia penalti ya pili upande klabu ya Bunge FC.
Atakuwa anakupa penalti ya pili Bunge FC. Kuja kujukumika ni Mustafa. Tuone Mustafa atafanya nini? Penalti ya kwanza amepoteza. Penalti ya kwanza amepoteza Mwanabunge FC. Tuone kama atainusuru meli hii ya Mwanabunge FC. Anatia dua Mustafa, anamwambia Rabuka, jamani, nijalie, songa hatua moja mbele nyuma, anajishika nafta kingo. Mustafa vuta pumzi, Mustafa, Mustafa, Mustafa anapiga penalti moja.
Hapa
Mwana Isongo anafunga penalti, tuone atafanya nini.
Na ukiangalia mechi za leo za wanaume tumeshuhudia tumetoka penalti siku ya leo mechi zote tatu.
Ndio haya, anakuja kucheza penalti, jezi nambari 13, mwite nani? Upande wa Mwanaisongo, nani? Makoha. Makoha huyu, songa nyuma, Makoha, kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu. Amina. Safi, penalti safi, anamtoa sokoni huyu.
Anakuita kupiga penalti,
Soko iko sawa, anaweka mpira sehemu ya shida.
anapata penalti tatu, weka penalti tatu.
Anasema Mkoha penalti ya pili, twende kazi.
Mwite kijana Abdalla Juma kama sijakosea, atakuwa anajitafutia penalti tatu upande klabu Mwanabunge FC.
Akipoteza hii naweza sema Luwere, akipoteza hii naweza sema Luwere.
Kuisha maneno
Tupa penalti,
haya, weka mpira unakwenda nayo Juma, wacha tuone atakayefanya kweli. Anakuita moto.
tutakuwa tunaimba Luwere. Tuone rasmi mfungaji wa bao alifunga bao.
Hapa mashabiki wa Bunge FC hawaamini macho yao kinachofanyika katika uga huu siku ya leo mwenzangu.
Wanasema ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni.
Ukitaka kumuua nyasi siku zote unaambiwa
Ras, mo, ras, mo, ras, mo,
hapo mwenzangu, bado uko na sito itakuwa inapatia wale ambao wamefuzu katika awamu ijao mechi hizi, mpenzi msikilizaji.
kazi ipo. Watakuwa wanajumuika wote pamoja kupiga pale Jumatatu. Tuone ni nani atatoka na kombe hili la mwana Peter Kalelwa Salasi.
Sasa mpenzi msikilizaji,
Haya, anakuja kucheza nambari 9 mgongoni upande wa Bunge FC. Haya, songa nyuma Kevo, leta kitu, piga kona, piga sasa.
Kevo
Hapa ni Were, hapa ni Were, neno moja, hapa ni Were. Cheza penalti wana Bunge wanaanza kushikilia taarifa kutoka upande wa pili ni kwa timu zimefuzu, Lina amefuzu,
Wamefuzu, Isongo wamefuzu, Bunge FC pia vile vile wamefuzu kwa semi finali ambayo itakuwa inaandaliwa siku ya Jumatatu. Haya, sasa sijui nani atakayekabiliwa na nani. Watatengeneza ratiba itakwenda kutujuza nani atakwenda kukutana na nani siku ya Jumatatu, lakini Mina FC, Bungoma FC, Isongo FC na Bunge FC wote wafuzu kwa raundi ijayo.
Na upande wa wanawake utakuwa unatupasha baadaye.
Naam, upande wa wanawake itakwenda kujuza wale ambao wameweza kufuzu vile vile.
Utujuza. Anakuja kujukumika, nione atafanya nini. Karibu Mwaya.
Hapa kazi inatamatika kwa msikilizaji. Shughuli kati ya nyota magoli 4-1. Kuelekea siku ya kesho,
Wale, Valori.
kufanikisha.